Kwa majina yangu ninaitwa Elewa Grayson Mshana, ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye kata ya Murieti, mtaa wa Mashariki. Tangu asubuhi nimefanikiwa kuwaleta mawakala wangu asubuhi saa 12 wako kituoni, lakini vituo vimekuja kufunguliwa saa 3. Hii ni changamoto ambayo tumeanza kukutana nayo tangu majira ya asubuhi. Lakini changamoto nyingine niliyokutana nayo kwenye kituo cha Mashariki, mtaa, ofisi ya mtaa, nimekuja nimekuta watu wanapiga kura pasipo kusoma majina, kwamba huyu mtu alijiandikisha hapa ndipo aweze kupiga kura, kupewa karatasi za kupiga kura. Nimekuta huo utaratibu ulikuwa haupo. Nimejaribu kuuliza kwa karani, karani baada ya hapo ndo akaanza kubandika majina na utaratibu wa watu kupiga kura kwa kusoma majina ukaanza sasa hapo. Lakini pia kuna changamoto nimekuta kwenye kituo hicho hicho cha ofisi ya mtaa. Nimemkuta balozi wa CCM anawaingiza watu ndani zaidi ya watano, wote anasema ni wazee na wengine hawawezi kusoma na kuandika, yeye peke yake. Sasa tunajiuliza mazingira kama haya, yeye ndio tu ameandaliwa kuwapokea hawa watu na kuwaingiza ndani? Hiyo tunaliona ni changamoto nyingine, mheshimiwa mwandishi wa habari. Lakini kwenye mtaa wetu wa Mashariki tuna vituo vinne. Tuna kituo cha mtaa, ofisi ya mtaa, tuna Sinoni College, tuna Mkwajuni, tuna idara ya maji. Kituo cha idara ya maji mpaka sasa tunavyozungumza Kusaga, sijafanikiwa kuingiza wakala wangu kwa sababu wanasema wakala niliyempeleka ni mgombea na sheria haimnyimi yeye kuwa wakala. Kama amekizi vigezo na ameapishwa, ana sifa zote za kuwa wakala. Lakini kwa sababu kuna mbinu na mipango ovu waliokusudia kwenye uchaguzi huu, na ndio maana wameweza kunikwamisha wakala wangu kuingia. Nimeenda kituo cha Sinoni College, nimekuta wametoa mawakala wangu wote nje. Karani yuko ndani peke yake. Mtu anataja jina nje, akiingia ndani anapewa karatasi ya kupiga kura. Kwenye mazingira kama haya, serikali sitaki kutuaminisha kwamba hatutaweza kuwapata viongozi kwa njia ya kura, wananchi wakaanza kuwaza mambo mengine. Ni heri wangerudisha mamlaka kwa wananchi waamue kwa habari ya kiongozi wanayemtaka ili akawatumikie kwa moyo wao wa dhati. Tumekutana na changamoto hizo, lakini maeneo ya Mkwajuni na vituo vingine vyote wanyang'anya mawakala wangu simu. Wamewambia hawaruhusiwi kuzitumia, makarani ndo wamezichukua hizo simu, wamezificha. Na kimsingi ile ni simu ya mkononi. Sasa utaratibu kama huu ninajiuliza, ni kanuni inaelekeza au ni chama kinaelekeza kwa habari ya hao watu makarani kuwafanyia mawakala wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Kwa haya ndio changamoto tunayokutana nayo hapa. Lakini eneo lingine, mheshimiwa Kusaga, mwandishi wa habari, nimekutana na vijana zaidi ya watano ofisi ya mtaa wa Mashariki, wanapiga kura pamoja na wamama, wanapiga kura. Baada ya hapo wanasafisha kidole na tina. Nimewashuhudia kwa macho yangu, maana nimewakuta ofisi ya mtaa na nimewakuta ofisi kwenye kituo cha idara ya maji. Nimewakuta pale, nimefika na gari ninakapaki haraka haraka. Ninashuka nakimbilia pale kwa karani kumzuia yule kijana, karani ananizuia, na kwa sababu ni kituo ambacho sina wakala, wakala wa CCM anasema kwamba huyu kijana aruhusiwe kupiga kura. Akapiga kura pale. Baadaye ninarudi kuzunguka, nimekuta tena yule kijana amesafisha kidole, amerudi kwenye ofisi ya mtaa anataka kupiga kura tena. Kwenye eneo la wakala, kwenye eneo la idara maji, nilikuwa nimeandikisha mawakala wawili. Mmoja nilikuwa wakati tumemaliza tumetoka usiku saa 6 usiku kwa mkurugenzi kuchukua barua, nikawa nimepata mawakala wawili kwenye kituo hicho. Mmoja nikampendekeza kwamba yeye ndo akawe akasimamie pale idara maji, yule mwingine akaenda kazini kwamba baadaye atakuja kupiga kura. Nilipompeleka wakamzuia, nikampigia yule mwingine akaja kwamba nimuingize kwenye kituo. Mtendaji wa kata akamzuia, akasema hatuamini kwamba hili jina lililoandikwa hapa ni la kwako, pengine ukatuletee kitambulisho cha taifa ndipo uweze kuingia kuwa wakala. Kwenye mazingira kama haya yanatuvunja moyo sana. Tunataka kuona kwamba pengine wameshatuchagulia viongozi wanaotaka kutuongozea kwenye mtaa wetu, badala ya kuwapa wananchi wa mtaa wa Mashariki fursa ya wao kuchagua kiongozi wanayemtaka. Changamoto ya majina niliyoikuta hapo, mwandishi wa habari, nilikuta watu walikuwa wanaingia ndani pasina kusoma majina, maana majina yalikuwa hayajabandikwa. Baada ya kuzungumza na karani akasema huu ni utaratibu tumeona tu tufanye hivi ili angalau kuokoa muda kwa sababu maboksi yamechelewa. Nikasema pamoja na maboksi kuchelewa, lakini utaratibu ni muhimu kufuatwa. Baada ya hapo akaanza kubandika majina na pia nilimkuta amewatoa wakala wangu nje, amebaki ndani peke yake yeye. Sasa mazingira kama haya yanatupa hofu kwamba ni kwa nini Chama cha Mapinduzi kimekusudia kuyafanya haya kwenye uchaguzi huu. Mwitikio wa wananchi kwenye vituo hivi uko vizuri, angalau inatia moyo, lakini kwa mazingira kama haya Kuna mtu aliyoko nyumbani akisikia taarifa kama hizi anaweza akavunjika moyo, asipate fursa ya kumchagua kiongozi anayemtaka kwa matukio kama haya tunayosema mtu mmoja anaweza akapiga kura zaidi ya mara tatu. Malalamiko haya nimeyaleta kwa msimamizi wa uchaguzi, nimemshirikisha mtendaji wa mtaa, nimewashirikisha hata makarani waliokuwa huko ndani ya vituo.
Mimi kama mwananchi ambayo nimehudhuria leo kushiriki katika zoezi la kumchagua kiongozi wangu wa mtaa, nimeona kwanza uitikio wa wananchi ni mzuri, wananchi wameitika kufika kwenye vituo, lakini changamoto ambayo tumekutana nayo katika vituo ambavyo tumekuwepo, kwanza ucheleweshwaji wa vifaa vya upigaji kura. Vimechelewa, havikuja kwa wakati. Zoezi limeanza mida ya saa 3 na madakika. Hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili tunayoiona hapa ni kwamba majina hatusomei, yani unaweza ukakuta jina lako liko namba 102, lakini ukakuta mtu mwingine ana jina tena namba 102. Kwa hiyo inakuwa ni mara mbili. Ukiuliza hapa ni kwa nini, unaambiwa madaftari yalikuwa mengi, hizo namba ni namba tu zipo, lakini majina ndio muhimu. Hapo unakuta jina namba 101. Ukiingia ndani unasikia unaambiwa na huyu mwingine pia na namba 101. Kwa hiyo ni changamoto pia hiyo tumekutana nayo sisi wananchi, tunahisi kwamba utaratibu haukuwa vizuri. Ni kweli kabisa watu walikuwa wanaingizwa bila utaratibu wowote. Ilikuwa mtu anaitwa jina tu na msimamizi wa uchaguzi ndani, akishaitwa anaenda, lakini jina lake unakuta hapa nje kwenye makaratasi halipo, halijasomwa sehemu yote, lakini anaitwa kuingia ndani. Jina hayajapangwa katika alfabeti, kwa hiyo hata mwananchi kutafuta jina inakuwa ni changamoto sana kwake. Kwa hiyo wengi wanakata tamaa kurudi nyumbani kwa sababu wanaangalia kwenye alfabeti wanapata shida kupata hayo majina.
Kwa majina naitwa Emmanuel Sanare, mgombea nafasi ya uwenyekiti mtaa wa Mashariki kupitia Chama cha Mapinduzi. Na vituo vinne kwenye mtaa wa Mashariki, Sinoni College, ofisi ya mtaa, idara ya maji na Mkwajuni. Na kama unavyoona wananchi wamejitokeza kwa wingi kupiga kura. Hizo ni pressure za uchaguzi. Hakuna utaratibu wowote unaosema umweke mtu akapige kura wakati kuna majina ya wapiga kura. Hizo ni pressure za uchaguzi. Wananchi wanafuata kupiga kura kulingana na majina yaliyopo kwenye vituo vyao. Na serikali imeleta hili zoezi mapema kwamba andika jina kwenye kituo ili utakapoenda kupiga kura jina lako likaguliwe ndio uweze kupiga kura. Hizo ni porojo ambazo hazipo utaratibu kwenye serikali, na ingekuwepo utaratibu ambao au porojo hizo, au maaskari wangewakamata watu. Na kama mnavyoona maaskari wapo kwenye vituo kwa ajili ya kuhakikisha usalama unaenda vizuri, wananchi wapige kura kwa haki kumchagua mgombea wao ambao wanaompenda. Vituo vimefunguliwa saa 12. Changamoto iliyotokea asubuhi ni kura hazikufika kwa wakati. Kura zimekuja saa 3. Wakati huo wananchi walitangaziwa saa 2 wajitokeze kufanyaje? Kupiga kura. Kwa hiyo kura ndio zimechelewa kuja, lakini wasimamizi walishafika kwenye vituo kuanzia saa 12. Wamchague mgombea wao ambao wanampenda, wasiwe na shaka, wasitishike, wapige kura, waende nyumbani. Saa 10 zoezi linafungwa. Baada ya hapo waje kwenye vituo wamsikilize mgombea ambao wamemchagua wao kwamba nani aliyetangazwa kuwa mwenyekiti wa mtaa. Kama yeye ana shaka, mbona mimi sina shaka kwamba ananichezea au la? Mimi sina shaka. Na siwezi, unajua kwenye uchaguzi huwezi ukacheza rafu kwa sababu majina yapo kwenye vituo vya kupiga kura. Unamchezeaje mtu rafu? Kila mtu alipiga kampeni za siku 7. Kama umepiga siku 2 ni udhaifu wako, kama umepiga siku 3 ni udhaifu wako, kama umepiga siku 7 ni utashi wako. Kwa hiyo ni wewe jinsi ulivyo apology wananchi kupiga kura ndio kitakacho kusababisha ushindi. Hata mimi nikishindwa nipo tayari kukubali, nikishinda nipo tayari kupokea matokeo.
Kwa majina naitwa Julita Andrew Kimario. Mimi nilikuja kujiandikisha hapa. Baada ya kujiandikisha, kwa kweli sikuja kuhakiki jina kama lipo au la, ila nimekuja leo, nimekuja toka saa 7:15. Nimetafuta jina mpaka saa hizi ni saa 8:04. Sijaona jina langu. Nimepitia majina yote, sijaona jina langu. Hapa mimi kwa kweli nimeona tu niondoke kwa sababu sioni jina langu. Na kama hujaona jina huwezi kupiga kura. Nimeona huyu mwandishi nimemwambia nikamwambia kwamba ninaweza nikaingia ndani, akasema tafuta kwanza jina.
Pale jina sijaliona tangu asubuhi. Sitoshe mimi ni kiongozi wa shina namba 141, lakini ya majina yalivyopangiliwa hapa, yani huu ni hujumu, yani sawa na kusababisha watu wengi wameondoka hawajapiga kura.
Hata wananchi leo aleta mimi wakati wa kuandikisha hamna aliyepiga kura hata mmoja. Wameondoka, wananipigia simu wananiambia, balozi, sisi tuko nyumbani tumekosa jina. Sasa sijui hapa tutafanyaje. Kwa maana watu hawajapata haki zao, kwa sababu naona kama vile italeta sintofahamu. Bora tu tuendelee na safari zetu, kwa sababu tukiangalia hamna majina. Wewe utapiga kura bila jina. Tangu asubuhi mimi nimekuja hapa saa 1 sikuona jina langu mimi. Hali ya kuwa mimi wakati wa kuandikisha ndio nilikuwa nahamasisha watu na waleta watu wakaandikisha. Lakini kuanzia mwanzo kama unavyoziona karatasi hizo mpaka mwisho kule hamna jina langu. Na mimi balozi shina namba 141. Inabidi ukose kwa sababu wameamua kuandika hivyo, naona kama walisahau majina mengine, sielewi. Mwanzoni tulihakiki zile karatasi zilizochanika ilikuwepo, lakini mida hii iliyotolewa asubuhi, hizi karatasi zilizotolewa asubuhi hatujaona majina. Ni watu wengi sana, kwa sababu tangu asubuhi wanalalamikia. Sasa mpaka nikaona niondoke maeneo yao, kwa sababu nilikuwa nalalamikiwa mimi hali ya kuwa sielewi kinachoendelea.